Mkutano huu. Ndugu zangu wana Manyara, tangia jana tumeanza kule Kondoa mkoani Dodoma mpaka tumeingia mkoa wa Manyara. Wananchi maelfu kwa mamia walijitokeza kumlaki na kumpokea na kumtia moyo na kumtia hamasa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akielekea Manyara kuelekea kwenda Arusha. Sisi kama chama ambacho tumejifunza, kwa chama ni faraja, lakini kwa chama ni kupata matumaini makubwa kwamba kumbe rais wetu mambo yake si mabaya, mambo yake ni mazuri sana. Makofi mengi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tukajikumbusha utamaduni wa Waafrika, lakini tukajikumbusha utamaduni wa Watanzania tangu ya enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Utamaduni wetu wa Tanzania, ukifanya vizuri unapongezwa, unashukuriwa na unatiwa moyo ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kweli si kweli? Lakini utamaduni wetu pale ambapo hufanyi vizuri ama mambo hayaendi vizuri vizuri, Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kukosoana kwa staha na heshima. Kweli si kweli? Ndugu zangu, nataka niseme mbele ya umati huu, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa kabisa kabisa. Nimewasikia mawaziri, nimewaona wananchi namna ambavyo mnapokea matumaini ya serikali yetu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, kinakutia moyo na kinakutia nguvu. Unakwenda vizuri wewe na timu yako, endelea kuchapa kazi. Ndugu zangu, mimi nimesikia tokea huko tulikotoka ni mamilioni, mabilioni, matrilioni ambayo yanazungumzwa na ndugu zetu hawa ambao tumewapa dhamana zilizoletwa kwenu wa Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais Samia, umeleta mageuzi makubwa kwenye nchi hii. Hatukuwa na mazoea kukaa kwenye mikutano hii wala wananchi. Moja ya utamaduni ambao mimi niseme, moja ya utamaduni ambao tumekuwa nao wa Tanzania, hata watoto wetu, Mheshimiwa Rais, umewarahisishia sana masuala ya mahesabu mashuleni, kwa sababu kila unapopita mabilioni, matrilioni, rais, jamani, nini zaidi ya hiki tunachokitaka wa Tanzania? Samia Suluhu Hassan ni kioo kinachoakisi utu na thamani ya Watanzania. Kweli si kweli? Kipaji chake cha siasa, kipaji chake katika uongozi ni chachu ya maendeleo endelevu, lakini ubunifu wake umeleta ari mpya ya kusukuma kasi ya maendeleo ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais na Watanzania, msishangae kwa mambo makubwa yanayofanyika. Lazima nyoka aliyoko pangoni atakuja juu, kweli si kweli? Atakuja juu kutafuta jua ili akauke na kupata matumaini, kweli si kweli? Mambo makubwa anayoyafanya Rais Samia Suluhu Hassan, ameua ndoto, ameua matumaini ya watu, ndio imekwisha hiyo tena. Tuombe Mungu tu hai na uzima tunaye, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, umoja wetu na mshikamano wetu, habari 30 penye uhai. Kweli si kweli? Rais Samia oye! Ng'ara Samia ng'ara! Nawashukuru sana, asanteni sana.